Kwa hiyo nafikiri tuna siku kama ya 7 katika mazoezi, wanaendelea vizuri, wanapokea vizuri, lakini vile vile tumekuta pia wachezaji wanakuwa na majonzi kwa maana walichokikosa nao pia wameumia, hawajaridhika kukosa ubingwa. Kwa maana sasa tupate ubingwa ndio kipindi kama hichi tuweze kujiandaa vizuri kwa kuelekea huko kupata yale ambayo waliamisi, ambayo wanaona kwamba yameumiza katika vichwa vyao. Kwa maana kwa muda huu ambao tunaitengeneza, tunaamini kabisa katika msimu wa ligi inayokuja watakuwa vizuri, kwa sababu muda umepatikana vizuri na wachezaji wote waliosajiliwa katika wapya na wale waliobakia katika timu. Tuna krimu nzuri ya wachezaji ambayo sisi ni kazi yetu sasa makocha kutengeneza kile ambacho kinahitajika na kuwapa furaha wana Simba kile ambacho wamekosa katika msimu uliopita basi kuweza kupatikana. Mwalimu atakapofika kichanganyikana na mimi, yule anakuambia boli itembee na mimi nakwambia boli mboga mboga, kwa maana vitu vyote vitapatikana. Lakini vile vile niseme tu kwamba tunashukuru Mungu, wachezaji wote wako salama, benchi tuko vizuri, viongozi wako vizuri, timu imeingia kambini, tunaendelea na maandalizi. Chochote tunachukua mbele basi kitakuwa ni halali yetu. Kwa hiyo niseme kwamba wana Simba watulie, kile ambacho wamekikosa kwa Simba Queens msimu uliopita basi kitapatikana katika msimu huu na msimu mwingine ambao unakuja, kwa sababu katika swala la mpira naamini kabisa ukiwa na wachezaji wazuri, viongozi ambao pia wanawajali wachezaji na sisi makocha tupo vizuri, basi tunaamini tutapata matunda mazuri kutokana katika krimu ambayo tulikuwa nayo.
Sawa.